Yes, welcome back. It is another beautiful time, another beautiful day. Karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau, karibu sana mtazamaji na mwanafamilia ambaye umejitoa zaidi kwa upande wetu tuweze kukuhudumia kwa kupasha habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, au sio? Karibu sana. Kama bado hujiungana sisi, basi unaweza kufanya hivyo hivi sasa. Yes, story kubwa leo hii ni kuhusiana na Ballon d'Or, tuzo za Ballon d'Or ambazo zimefanyika usiku wa jana, ambapo tuliweza kuona Lionel Messi La Pulga ameweza kuibuka na ushindi wa kuchukua tuzo hiyo yenye hadhi ama yenye thamani kubwa zaidi hapa duniani kwenye upande wa soka. Yes, Ali Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ameweza kuandika kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kitu pekee Cristiano Ronaldo alichofanikiwa duniani ni kufananishwa na Lionel Messi. Yes, lakini kwenye caption hii comment zimekuwa nyingi sana. Kim Kando anasema FIFA best versus world best, au sio? Maanake anamaanisha kuna FIFA best pamoja na world best. Yes, comment za wadau wengine anasema huyo ni mchezaji wa FIFA, sio dunia. Anasema wanatumia nguvu kubwa kumshusha CR7 ila he is the world god. Kaka achana Ronaldo, ongelea kuhusu Messi tu. Mambo Ronaldo kausha, utagombana na sisi ndugu zako aisee, sije tukuchukie kwa mambo madogo ambayo ungeweza kunyamaza. Anasema hii tuzo kuna siku Mayele ataibeba. Anasema huyu anasema 5 Ballon d'Or, 4 Golden Boots, 5 UEFA Champions League, 1 UEFA Euro, all time Madrid top scorer, all time UEFA Cup top scorer, all time score most goal in the single season, UEFA Champions League na vitu kama hivyo. Huyu amejaribu kuweka rekodi za Lionel Messi. Huyu anasema njia pekee ya Messi kuwa bora ni kwa njia ya wizi kama huu. Ronaldo is the best. Anasema Ballon d'Or aliyochukua Cristiano Ronaldo 2008 akiwa pale Manchester ni sawa na Ballon d'Or zote alizochukua Messi katika karia yake. Lakini huyu anasema nataka kusema kama Alikiba na Diamond ni hivi, lakini au basi. Hii tuzo baada ya mtu wao kustaafu na yenyewe itakuwa imeshuka heshima. Unampaje mtu mmoja kwa vigezo vya kijinga tu? Modric alichukua bila kushinda kombe la dunia. Msimu ulioisha Haaland alikuwa na namba nzuri kuliko yeyote. Wanadhani kufanya hivi wanamkomoa CR7. What God has blessed no man can curse. Can curse ni mwadharau. Hiyo ni comment yake binafsi ambayo ameitoa. Yes. Hayo ni maoni ya wadau ambao wameweza kucomment kwenye post ya Ali Kamwe ambao wameweza kuiposti siku hii ya leo, au sio bwana? Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kutupa support, endelea kuungana na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunazileta kupitia hapa NasoTv. Usisahau kubonyeza button ya subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.